Mashirima Kapombe.
Hujambo mtazamaji, karibu kwenye Nipashe Wikendi siku hii ya Ijumaa. Ni furaha kuweza kuungana nawe kama ilivyo kawaida, tuko hapa na walimu wetu wa Kiswahili Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga. Kama unataka kushiriki Nipe Nikupe, kuna hiyo nambari tunayokupa kwenye runinga yako. Piga simu, sema nataka kushiriki Nipe Nikupe na tutakupatia fursa hiyo. Na pia kwa kweli hatuwezi kukosa shairi la Bakari. Hayo yote ni ya baadaye. Kwanza tupate leo.
Nilikuwa naokoa hii miili ingine. Sasa bila ya kujua babangu wako hapo. Sasa nilirudi kujua babangu wako hapo nilipopigiwa simu, nikaambiwa babangu wako mochari.
Familia za watu 12 waliofariki kwenye ajali ya barabarani Arimi zatambua maiti katika makafani ya Molo.
It was failure that removed you from there. Don't tell us about
Mshukiwa wa mauaji ya mbunge wa Kasipul kuzuiliwa kwa siku 7, mazishi ya marehemu Were yakifanyika Homa Bay.
Daraja imetusumbua sana. Juu tukikuja shuleni inabidi kwanza tukae hadi kuwa mapema.
Wanafunzi wahangaika wakitafuta eneo la kuvukia mto Chepkulo huko Bomet baada ya daraja kuvunjika. Na kwenye longalonga hii leo tunauliza, mtu anayependa kutembea pekupeku anatembea vipi?
Ni mtu mwenye anapenda kutembea kwa maringo na majivuno na mada.
Ile mwendo ya aste aste tu polepole.
Karibu kwa taarifa zetu. Mfasiri kwa lugha ya ishara ni Belinda Phillips. Jamaa za watu 12 waliofariki katika ajali ya barabarani Alhamisi usiku katika barabara ya Njoro kwenda Elburgon, kaunti ya Nakuru, sasa wanataka barabara hiyo ijengwe ili kuepuka maafa zaidi. Na kama anavyotueleza Laura Otieno, uchunguzi umebaini kuwa dereva wa gari la abiria alishindwa kudhibiti usukani kisha likagongana dafrao na lori na kusababisha maafa.
Ni taswira ya majonzi katika makafani ya Molo, kaunti ya Nakuru. Jamaa na marafiki wamefika kutambua miili ya wapendwa wao walioangamia katika eneo la Arimi Alhamisi usiku. Dereva wa gari la abiria anadaiwa kupoteza mwelekeo mwendo wa saa 1 jioni na hivyo gari hilo kugongana dafrau na lori kabla ya kubingiria na kuwaua watu 12 papo hapo.
Nilikuwa naokoa hii miili ingine. Sasa bila ya kujua babangu wako hapo. Sasa nilirudi kujua babangu wako hapo nilipopigiwa simu, nikaambiwa babangu wako mochari.
Tulisikia gari kutoka Elburgon ikafika hapo kuna bonde sijui ikaisha breki ikateremka, kwa hiyo haingeweza kuwasukisha, ndio ikaenda kufanya hiyo ajali. Ilimpitisha. Hakushuka penye alikuwa anastahili kushuka juu sasa gari itasikia hiyo ingeweza kusimama.
Wakazi wa eneo la Arimi sasa wamezitaka asasi husika kukarabati barabara ya Njoro kuenda Elburgon, wakisema kuwa hali mbaya ya barabara hiyo imekuwa chanzo cha maafa mara kwa mara.
Juzi last week kumekuwa na ajali hapa na ni haya mashimo tu na vile vile ambavyo hii barabara imekuwa ni nyembamba. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba waweze kutusaidia kuweza kutupanulia hii barabara angalau tuweze kuokoa watu wengi.
Kila wiki malori ya miti imekuwa ikianguka hapa, magari madogo yamekuwa yakipata ajali hapa, watu wa bodaboda wamekuwa wakipata ajali hapa. Kwa hivyo tunaomba wazingatie na waangalie hii barabara.
Majeruhi watano wanapokea matibabu katika hospitali mbalimbali kaunti ya Nakuru. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Tuelekee mahakamani sasa ambapo mwanasiasa na mfanyabiashara wa Kasipul Philip Aroko hatimaye alifikishwa mahakamani zaidi ya saa 24 baada ya kukamatwa kuhusiana na mauaji ya mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were. Kuchelewa kufikishwa mahakamani kwa Aroko kulisababisha mvutano mkubwa mahakamani kwa siku mbili, huku mawakili wake wakitaka kujua aliko. Na kama anavyotuarifu Ben Kirui, Aroko atazuiliwa kwa siku 7 huku washukiwa wengine wakipewa siku 20.
Inaegemea upande mmoja. So wanasema yeye.
Saa chache baada ya mahakama kuu kutoa amri ya kumshurutisha inspekta jenerali wa polisi kumwasilisha mwanasiasa Philip Aroko mahakamani, maafisa wa polisi walimfikisha katika mahakama ya JKIA mwendo wa saa 9 alasiri. Ghafla Aroko akionekana baada ya shinikizo kuongezeka kutoka kwa mawakili wa upande wa washukiwa waliokuwa wakitaka kujua aliko. Tangu walipokamatwa siku ya Jumatano usiku, Aroko hakujulikana alikokuwa. Kulingana na upande wa mashtaka, Aroko ametajwa kuwa mshukiwa mkuu si tu kwa madai ya vitisho alivyotoa dhidi ya mbunge Charles Were, bali pia kwa kile wachunguzi wanasema ni kwamba alikuwa mfadhili mkubwa wa operesheni iliyopelekea mauaji ya Were.
Investigations indicate communication with suspects involved in this matter, with the respondent, who we believe to have been a key organizer and financer.
Awali kizaazaa kilishuhudiwa baada ya mawakili wa upande wa mashtaka na washukiwa kutofautiana.
What has that got to do with the issue that we are talking about, recusal? How do you interject and allow them? How does it come into the proceedings? And it's going on record? Something is wrong.
Exactly.
Yes, you guys are wrong.
On your part, something is very wrong.
Your Honor, you are being set.
No, just a minute.
You are being set on a burden. You will never come out.
Mawakili wa washukiwa waliwasilisha ombi kumtaka hakimu mkuu Irene Gichobi ajiondoe kwenye kesi hiyo.
He has stood up.
He has stood up.
That is why we are here for the five respondents on the dock.
Uamuzi kuhusu ombi hilo utatolewa Jumanne ijayo. Washukiwa wengine watatu waliokubali kesi kuendelea watazuiliwa kwa siku 20 ili kutoa nafasi ya uchunguzi kuendelea. Baada ya siku mbili za kizaazaa mahakamani, hatimaye washukiwa wote wanaohusishwa na mauaji ya mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were wamefikishwa mahakamani. Hata hivyo, uamuzi wa kuwaweka kizuizini washukiwa wengine wawili ingali kutolewa. Hii ni baada yao kutaka hakimu kujiondoa kwenye kesi hiyo. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.
Tukisalia na hayo, aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga amesema kwamba waliomuua mbunge wa Kasipul Ong'ondo Were ni watu wanaojulikana, huku akidai kwamba mara kwa mara Were alizungumza kuhusu maisha yake kuwa hatarini. Viongozi wamempendekeza mwanawe Boyd Were kurithi kiti cha ubunge Kasipul, huku siasa za chama cha ODM zikichacha katika mazishi ya marehemu. Melita Oletenges anatuarifu zaidi.
Safari ya mwisho ya mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were. Ibada ya mazishi ilifanyika katika shule ya msingi ya Karabok katika eneo bunge la Kasipul, maelfu ya watu wakijitokeza kumpungia mkono wa buriani. Viongozi wa kisiasa wakiongozwa na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula wakitaka uchunguzi kuhusu mauaji ya Were ufanyike kikamilifu.
These people must be brought to book immediately. And they are known. They are known. And we know that this is actually as a political assassination.
Odinga pia aliwashtumu Wakenya waliomsuta marehemu Were katika mitandao ya kijamii, akisema matamshi hayo ya chuki hayafai.
We must build a tolerant society where people can disagree, but then shake hands at the end of it.
Aidha, siasa za chama cha ODM zilirindima kufuatia matamshi ya katibu wa chama kuhusu kutoitambua serikali ya ushirikiano wa UDA na ODM.
Katibu amekosea. So mimi nataka niwaambie kila mtu afanye kazi yake.
My brother Sifuna, please, I am a member of your party. I don't belong to any other party. I belong to ODM.
Mr. Sifuna, saa ingine hapana kuwa chungu sana. We have a firm stand, we have an arrangement with Kenya Kwanza, and we put it in black and white.
Here in Kasipul, Ugunja, and other places, we just want to be clear that we don't want to be in competition with our allies.
Familia ya Were ilimwomboleza kama mtu mkarimu na mwanasiasa aliyewapenda watu wake. Aidha, viongozi waliozungumza walimpigia debe mwanawe Boyd Were kumrithi babake katika uongozi wa eneo bunge la Kasipul. Melita Ole Tenges, Runinga ya Citizen.
Tukiachana na hayo, huku waumini wa kanisa Katoliki wakiendelea kusherehekea kuchaguliwa kwa Papa Leo wa 14, jamii ndogo ya waumini wa kundi la St. Augustine wana furaha ya aina yake. Pope Leo wa 14 anatoka kundi hili na alipokuwa kiongozi wao mkuu alizuru Kenya mwaka jana kukutana na jamii hii na kufungua rasmi kanisa lao. Brenda Wanga anasimulia safari ya Papa mpya hapa nchini.
Katika eneo hili tulivu la St. Augustine Order mtaani Karen, Nairobi, furaha imetanda. Uchaguzi wa Kardinali Robert Prevost kuwa Papa Leo wa 14 umeibua kumbukumbu katika jamii hii, kumbukumbu za ziara aliyoifanya Papa mpya katika eneo hili. Kanisa hili lina umuhimu mkubwa kwa waumini wake. Miezi kadhaa iliyopita, Kardinali Robert Prevost alikuwa hapa kwa ufunguzi rasmi wa kanisa hili.
Basically, the most remarkable one actually that is most memorable is the last visit. But in actual sense, for those who have been Augustinians since the year 2000, he knows us by names. He has such a photographic memory.
Makasisi wanakumbuka uongozi wake wakimtaja kama ndugu aliyetembea nao akiongoza kwa hekima na ufahamu.
But since he's canonist, he's very, very strict in rules. But also when we have, he's the first one who founded this community where we are here. The very first one who came with the idea to have an international house for Africa.
Matamshi yake wakati wa ufunguzi wa kanisa hili yakisisitiza umoja, kuwahudumia wasiojiweza na kujitolea kwa mafundisho ya St. Augustine.
I have found him to be a very good listener. Somebody who attentively listens to you to express your thoughts to its logical or illogical conclusion.
Wakati jamii hii inaendelea kumsherehekea mmoja wao, Papa mpya Leo wa 14 alifanya ibada ya makardinali huko Vatican Roma, katika kanisa maarufu la Sistine, mahali ambapo makardinali hao walimchagua kuwa Papa wa 267 siku ya Alhamisi alasiri. Katika ibada hiyo, Papa mpya alisisitiza kuimarisha uhusiano wa kibinafsi na Yesu Kristo na kusisitiza kwamba bila imani maisha hayana maana. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Na kwingineko, wanafunzi kutoka shule nne zinazopatikana katika wadi ya Nyangores katika eneo bunge la Chepalungu, kaunti ya Bomet, wanahangaika kuvuka mto Chepkulo ambao umevunja kingo zake kutokana na daraja bovu. Wanafunzi hao wanalazimika kuzunguka zaidi ya kilomita 20 kufika shuleni wakikwepa daraja hilo hatari. Aaron Kipkoech na maelezo zaidi.
Saa 12 asubuhi, sauti hii kengele ya kuwaamsha wanafunzi kwenda shuleni. Ila kwa wanafunzi wa Kaplele, kaunti ya Bomet, wanaotumia daraja hili ni siku nyingine ya kucheza mchezo wa kamari kati ya maisha yao na uboreshaji wa siku za usoni kupitia elimu.
Hii daraja imetusumbua sana. Juu tukikuja shuleni inabidi kwanza tukae hadi kuwa mapema, so tunachelewa kwa shule.
Ukitazama kwa mbali ni eneo tulivu, ila kinachoendelea hapa ni kinyume cha utulivu.
Hii daraja inaanguka siku ingine na ingekuwa anabeba mtu, karibu kubeba mtu.
Hapa ukikosea hatua moja tu au kujikwaa, utalazimika kupiga mbizi kuokoa maisha yako ndani ya mto wenye maji yanayokwenda kwa kasi.
Sisi kama wamama hatuwezi tukatembelea ng'ambo ile kwa sababu ya hiyo shida ya daraja.
Guu mosi guu pili, kwa uangalifu, kila mwanafunzi baada ya mwingine akitoa jasho, ijapokuwa ni msimu wa baridi, kwa sababu ya hatari inayozingira uvukaji wa mto huu. Wanafunzi wengine wakilazimika kutafuta njia mbadala ya kufika shuleni, ijapokuwa umbali wake unawachelewesha.
Some are going even through Bomet, which is about 20 kilometers away.
Wakazi wa eneo hili wakisema kuwa ijapokuwa wameshinikiza viongozi wajenge daraja hili, nguvu zao hazijazaa matunda.
Tumejenga na wazee, contribution kutoka wazee wa zamani. Hakuna mkono ya serikali tumepata.
Hivi ndivyo wanafunzi zaidi ya 50 pamoja na wakazi wa eneo hili wanavyovuka mto huu kila asubuhi na jioni wanapoenda kwenye shughuli zao za kila siku. Na swali ni je, viongozi wa eneo hili wako wapi kuhakikisha kwamba wamejenga daraja salama katika eneo hili? Aaron Kipkoech, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Bomet.
Na baada ya taarifa hiyo ya Aaron Kipkoech, tunapumzika kidogo tu, tunarejea hivi punde na mengi zaidi. Usiondoke hapo ulipo. Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kasisi Mkuu Kanoni Francis Omondi Otieno ametawazwa rasmi kuwa askofu wa kanisa la Kianglikana. Hafla hiyo maalum iliandaliwa katika kanisa la All Saints Cathedral, Nairobi, na kuongozwa na askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana Jackson Ole Sapit. Askofu Otieno pia ametawazwa kuwa askofu wa dayosisi ya Garissa. Askofu huyo mpya alipokea mafunzo ya kimishonari katika chuo cha St Paul. Aidha, amehudumu katika kanisa la Kianglikana kwa miaka 30. Hafla hiyo maalum ilihudhuriwa na baadhi ya maaskofu wa kanisa la Kianglikana hapa nchini.
Communion as a bishop to serve the people, as reminded of us by the preacher of the day, that we are shepherds who are servants of the people, not bosses, who will care for what God and Jesus cares for.
I offer you my service and my leadership, my energies and my gifts, my mind, my heart, and my strength. But above all, I offer myself in faith, in hope, and in love.
Karibu tuingie viwanjani. Timu ya taifa ya soka ya vijana wa chini ya umri wa miaka 20 Rising Stars imeaga mashindano ya AFCON kwenye raundi ya makundi na alama moja pekee. Lakini je, kikosi hicho kimejifunza nini kutokana na mchuano huo? Lukman Mahmud na taarifa kamili.
Kuteleza sio kuanguka ndio msemo mkuu ambao vijana hao wa kocha Salim Babu wanaondoka nao hapa Misri. Licha ya kuzoa alama moja pekee, chipukizi hao wa Kenya walitangulia kufunga kwenye mechi zote tatu, ila kuudhibiti mchezo ikawa kazi kubwa inayohitaji kufanyiwa tathmini.
As much as ndio tulikuwa tumeingia camp tuka prepare for like 2 months. Tumefika hapa tukaona any mistake kuna make mzee hapa hii level tofauti sana ya football. I think we really need to improve mentally. Most of us and most of our players, you see the way you play, tukiwa tunaongoza like 1-0 and then we can't cope under pressure. We have to, every under pressure tunasuccumb, lazima tu unapata tuna concede. So we really have to have a strong mentality.
Miongoni mwa walioshuhudia mechi za Kenya ni kocha wa timu kuu ya taifa ya Nigeria Eric Chelle, akisema alifurahishwa na vijana wa Kenya, ila lazima kuwe na mpangilio wa kujilinda kama ilivyo kwenye kushambulia kwao.
I like the transition when they get the ball back, they try to make some fast attack, and there are four players in offense who are so fast. They are so fast. They are strong, and they can score at every moment. So I think they need to work on defense.
Timu za Morocco, Tunisia na Nigeria zilizochuana na Kenya zimewekeza pakubwa kwenye mchezo wa soka, swala jingine ambalo shirikisho la soka nchini limesema lazima lifanyiwe kazi iwapo Kenya ni kutamba kwenye ulingo wa kimataifa.
I think one of the other things I want to talk about is investment in football. Some of the countries we played with today have invested in football over a very long period of time. They have the right infrastructure, they have academies, they have a lot of their players also who are playing professional football outside the continent and within the continent. So that investment in building the foundation, that investment in building the sport.
Kikosi hicho kinaondoka Misri hii leo, lengo likiwa moja tu, kushiriki mchuano huo tena mwakani ambapo utakuwa ukiandaliwa kila mwaka.
Lukman Mahmud, Runinga Citizen, Cairo, Misri.